Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya shukrani, kwanza kabisa tutoe pongezi kwa wale ambao walijihimu na kujitokeza dhidi ya tangazo letu ambalo tulilokuwa tumekwisha litoa. Walillahi alhamdu, wamepatikana watu ambao wamehitaji nusra, na alhamdulillahi binti yetu yule aliyoko katika mji wa Zanzibar amekwisha pata nusra. Allah atie taufiki na ndoa yao ambayo kwa sasa itakuwa ikifanyiwa maandalizi basi ikawe ya kheri na amani. Lakini katika siku hii ya leo insha Allah tunaleta tangazo lingine tena kwenu. Tunaye binti kutoka katika mji wa Dar es Salaam, ambaye binti huyu yeye ni binti mwenye umri wa miaka 24, lakini binti huyu hajawahi kabisa kuolewa hata siku moja, wala hana mtoto. Na vile vile binti huyu si mrefu sana wala si mfupi sana, bali yupo kati kwa kati, si mnene wala si mwembamba, yupo kati kwa kati. Rangi yake ni mweupe sana sana sana. Lakini pia binti huyu mashallah ni binti ambaye khamsa swalawati, anaswali swala tano na kujihimiza katika mambo ya harakati za hapa na pale za kidini. Hivyo basi binti huyu yupo katika mji wa Dar es Salaam na anapatikana, na kwa yoyote ambaye atakayehitajia nusra dhidi ya binti huyu, basi inshallah nafasi ziko wazi, tunamkaribisha. Lakini namna gani atakavyoweza kukutana na binti huyu ni kwa kutumia nambari zetu za simu. Hatutoi direct namba zake, bali tunatoa namba zetu za simu ili ukija katika njia za WhatsApp tutakupa menu kwanza ukubaliane na mazingira ya binti yule. Na menu hiyo si menu nyingine bali ni kama hii ifuatayo. Menu hiyo ni hii hapa, inasema hivi: fuata utaratibu huu kama kweli unataka nusra ya ndoa. Utaratibu gani huo? Kwanza kabisa weka jina lako kamili, unaitwa nani? Pili, umri kamili, unaitwa nani, miaka yako? Miaka yako ni mingapi? Tatu, kabila lako ni kabila gani? Nne, mkoa ulipo, upo mkoa gani kwa sasa? Tano, nchi ulipo, uko nchi gani? Sita, eneo ulipo, inawezekana ukawa uko Tanzania, lakini je, Tanzania sehemu gani? No, unaweza ukawa uko nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, lakini je, Dar es Salaam sehemu gani? Kuna Kinondoni, kuna Ilala na sehemu zingine, utasema. Kadhalika namba 7, utataja kimo chako, we ni mfupi au mrefu au kati kwa kati. Jambo la 8, rangi yako. Hii kwa nini tunaweka rangi? Kwa sababu kuna watu baadhi yao tunasema watu waweke picha zao zisizokuwa na masnap, marembo mengi, lakini wapo watu hawawezi kupiga picha mpaka waiwekee marembo. Sasa ili tukujue uhalisia wako, inabidi useme mwenyewe kwamba wewe ni rangi gani. Jambo la 9, kama utatujibu, je, umewahi kuoa au kuolewa? Na kama wewe ni mwanamume, je, unahitaji mke wangapi? Maana inawezekana mtu akawa na mke lakini anataka mke wa pili au watatu au wanne, pia useme kabisa. Namba 10 inasema, je, una watoto wangapi? Namba 11, je, unaishi kwenu, kwako au kwa ndugu? Namba 12, je, unafanya kazi au biashara gani?
Namba 13, je, unao ulemavu wowote? Namba 14, je, una tatizo gani kiafya? Namba 15, vipi kuhusu afya, ukimwi na kadhalika, upo sawa? Maana yake umepima, uko vizuri? Lakini vile vile tunaendelea kusema kwamba namba inayofuata utaambiwa tuma picha zako tatu zisizokuwa na make up, yani picha ziwe zimekuonyesha full mwili mzima, isiwe nusu picha kama passport size, na wala picha isiwe na editing wala snap au kuongezwa rangi ili uwe OG. Maana yake usije ukaongeza ongeza marangi katika picha zako, usituwekee mapicha ya snap au mapicha yale ambayo umejipodoa sana alafu ukatuma picha. Hapana, tunataka picha uonekane uoriginal wako jinsi ulivyo. Kisha namba 18, utuambie wewe kama ni mwanaume au mwanamke, je, unatamani mwenza utakayempata awe vipi? Kuna mwingine anakwambia nataka mwenza wangu awe anaswali sana. Kuna mwingine anakwambia nataka mwenza wangu awe anafanya kazi. Mwingine anasema nataka mwenza wangu asiwe mfanyakazi, awe ni mama wa nyumbani au hivi na hivi. Basi kwa hali kama hiyo utatuambia unataka huyo mtu wako unayemtaka katika ndoa awe wa vipi? Awe mnene, mwembamba, mweusi, mrefu, yote na yote utatuambia unatamani mtu wa aina gani. Haya yote utatueleza katika WhatsApp. Menu hii utarushiwa katika WhatsApp na utaijaza katika WhatsApp. Hilo ndilo jambo la msingi na ndilo jambo muhimu ambalo tumekusudia kuweza kukwambia katika siku hii ya leo biidhnillahil karim. Kwa hiyo yupo binti ambaye anahitaji nusra. Lakini ukimwondoa binti huyo, lakini pia kuna namba mbili yake, ambaye namba mbili yake huyu ni maji ya kunde. Kadhalika huyu yeye anaishi nyumbani kwake, amepanga chumba, lakini anafanya kazi zake, anajilipia mwenyewe chumba chake na anajilisha mwenyewe. Kwa kifupi ni kwamba yeye anahitaji nusra ya ndoa. Kwa hiyo kama yupo mme ambaye yuko tayari, binti huyu ni maji ya kunde, saizi yake ni wastani, na vile vile anaishi kwake, kapanga na maanisha, lakini vile vile anafanya kazi zake na ana uwezo wake wa kujilipia kodi na kila kitu. Vile vile naye anahitaji nusra ya ndoa. Na maelekezo ni kama yale yale ambayo tuliyokuwa tumeyaelekeza, kufuata ni kule kule. Tunachokuomba ni kwamba usije katika WhatsApp yetu kawa kama umekuja kutujaribu, kwa sababu hata video iliyopita kuna wapo ambao waliokuja kutujaribu. Watu wakipewa menyu ya kujaza wanapotea, wanaingia mitini. Tunaomba nyinyi watu ambao mnajaribu jaribu, hebu kuweni mbali na mambo haya. Huko ni kumtania Allah. Wallahi hapa tunafanya vitu vya msingi kabisa na ni vitu vya kweli visivyokuwa na ujanja ujanja wala uongo uongo. Lakini tumeona wamekuja watu kadhaa katika WhatsApp yetu wanasema tu mimi niko tayari, lakini ukimtumia menyu hajajaza. Mwingine kaja, naomba maelekezo ya nitafanyaje ili nimuoe huyu binti, lakini ukimtumia menyu hajazi. Sasa hatuhitaji kumpata mtu wa namna hiyo. Walillahi, tunataka tumpate mtu ambaye yuko tayari, serious kabisa, asiyekuwa na mashaka. Sasa basi, namba yetu ya simu ni hii ifuatayo, ni 0713 52 19 44. Kwa yule ambaye atakayekuwa yuko nje ya nchi, utaanza na kodi namba ya +255 713 52 1944. Tutafute katika namba hii, njoo WhatsApp, sema mimi nahitaji nusra. Kama ni mwanamke, Aidha, kama ni mwanamme pia sema mimi fulani fulani nahitaji nusra. Sema jina lako, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mimi ni fulani fulani, niko sehemu fulani, nahitaji nusra. Insha Allah utapokelewa na swala lako biidhnillahi lkarim litaweza kufanyiwa kazi ipasavyo. Insha Allah. Kufikia hapo niseme tu kwamba naomba masharti tuwe yaweze kuzingatiwa na tuwe makini katika hili suala, kwa sababu tuko nalo serious na wala hatupo kwa ajili ya kutaniana. Inshallah kufikia hapo niseme kwamba nakuomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika channel yetu, fanya juhudi uende ukabonyeze alama ya kusubscribe katika channel yetu ili uweze kupata kheri na baraka ya kuweza kupata ndoa, kama ni mke wa pili, wa kwanza au wa tatu, wa nne, au vile vile uweze kupata mambo mengi ya kheri, haswa katika ilmu za kujifunza elimu ya tiba na elimu zingine mbalimbali biidhnillahi ilkarim. Kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Al-Akhi Ustadh Muhammad Kundian Anko K At-Turiyu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.